Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sasa naomba nimwalike Mheshimiwa Ummy Mwalimu Mbunge, waziri wetu wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Na sasa kuanzia sasa basi naomba mtumie sio zaidi ya dakika moja. Karibu, kwa sababu wananchi wako tayari.
Sumbawanga oye! Magufuli oye! Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu mpendwa Janet Magufuli, waheshimiwa viongozi na wananchi wa mkoa wa Rukwa, asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Mheshimiwa Rais, hadhara hii ina hamu ya kukusikiliza wewe, lakini na mimi nataka kuongeza jambo moja. Wakati unafika Rukwa, Sumbawanga, kuomba ridhaa ya wananchi wa mkoa wa Rukwa uwe rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, moja ya jambo kubwa ambalo uliliahidi ni kuboresha huduma za afya. Mheshimiwa Rais, mkuu wa mkoa ameongea na kaka yangu Jafo ameongea na ndugu zangu wana Sumbawanga ni mashahidi. Ahadi ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kuboresha huduma za afya kwa mkoa wa Rukwa, kwa manispaa ya Sumbawanga imetimia kwa zaidi ya asilimia 95. Vituo vya afya vimejengwa, lakini nataka kuongeza jambo moja. Mheshimiwa Rais aliahidi kuboresha upatikanaji wa dawa, na kabla Mheshimiwa Rais hajaingia madarakani, mkoa mzima wa Rukwa wenye watu takriban 1,200,000 walikuwa wanapata fedha za dawa milioni 495. Baada ya Magufuli kuingia madarakani, kuwabana mafisadi, kuboresha ukusanyaji wa mapato ya serikali, leo mkoa wa Rukwa unapata fedha za dawa kupitia chanzo cha MSD bilioni 2.1 kutoka milioni 495. Huyu ndiye Magufuli, akiahidi anatekeleza. Nani kama Magufuli? Niseme nisiseme? Mheshimiwa Rais, manispaa ya Sumbawanga, rafiki yangu Aeshi alikuwa kila siku analalamika upatikanaji wa dawa. Halmashauri nzima ilikuwa inapata fedha za dawa shilingi milioni 91 tu, ikiwemo fedha ambazo tulikuwa tunapeleka katika hospitali teule ya Atman. Lakini baada ya Magufuli kuingia madarakani, ndugu zangu wana Sumbawanga, kazi nzuri ya Mheshimiwa Rais ya kubana mafisadi, leo fedha za dawa zimeongezeka kutoka milioni 91 kwa manispaa ya Sumbawanga hadi milioni 439. Huyu ndiye Magufuli, akiahidi anatekeleza. Na Mheshimiwa Rais, sijaongea vyanzo vingine vya fedha za dawa. Hizi ni fedha za dawa ambazo tu tunazipata kupitia MSD. Yako mambo mengi. Kituo cha afya cha Mwazi, Mheshimiwa Rais, ndugu zangu wa Sumbawanga, kilikuwa hakina tofauti na zahanati. Leo pale wanawake wenzangu wa Sumbawanga mambo yote yanaishia pale kujifungua, na wakipata uchungu pingamizi wanamaliza mambo pale pale, hawana haja ya kupelekwa hospitali ya rufaa ya mkoa. Mheshimiwa Rais, ninaamini wanawake wa Rukwa na wanawake wa Sumbawanga tumeiona kazi kubwa ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Huyu ndiye rais wa wanyonge, rais wa watu. Na Mheshimiwa Rais, mimi nimalize kwa kusema wabunge wenzangu wa viti maalumu kupitia mkoa wa Rukwa, mama yangu Silas Maufi na ndugu yangu Bupe, wanasema umewarahisishia kazi kwa kuwafuata wanawake wa mkoa wa Rukwa, kwa sababu mambo yao sasa hivi ni mwa mwa mwa. Vifo vya kina mama wajawazito vimepungua, vifo vya watoto wachanga vimepungua, na mama ametuliwa ndoo. Na suala la mikopo wameniambia wanawake wa Rukwa wanapata.
Asante waziri.
Mheshimiwa Rais, naamini wanawake wa Rukwa hawatakuangusha. Wanawake oye! Sumbawanga oye! Asante sana Mheshimiwa Rais.